Mikwaju itiapo giza na kivuli, katika nchi ya Beersheba ya zamani, alitembea Ibrahimu asubuhi na maumivu na huzuni ni rohoni, kwa kuwa aliitwa na Mwenyezi Mungu kutii amri yake bila nunguniko, napo akaomboleza, e Bwanangu, wataka nitakutolea mwana wangu. Sauti ya Bwanake alifahamu, mtwae sasa mwana wako wa pekee, ukamtoe mwana juu ya madhabahu, kafara ya thamani ukanitolee. Na moyo wake ukamtulia sana, akitukuza Mungu na kumtumaini ya kuwa yeye atamfufua mwana. Alimjua yeye aliyemwamini. Akaamuka Ibrahimu alfajiri, akatandika punda, akatwaa kuni pamoja na mwanae, tena kasafiri, na roho yake ikalia kwa huzuni. Mwanawe Isaka aliyemfurahia, kipeo cha furaha ya uzee wake, matumaini yake yote ya dunia, kafara atakayotoa kwa bwanake. Katika njia ya mlima wa Moria, mtoto akamsaili baba yake. Tazama moto uko, kuni ziko pia, kondoo mume wa kafara yuko wapi? Na Ibrahimu akajibu kwa imani isiyo na shaka wala kudhania, kondoo mume kwa kafara ya shukrani. Ninasadiki Mungu atajipatia. Je, wawezaje Ibrahimu kusahau wakati huo wa uchungu na huzuni, na jinsi akajenga uko madhabahu, na tena akaweka mwana juu ya kuni, akakitwaa kisu Amchinje mwana. Alafu aliposikia neno tamu, usifanyie neno sasa kwa kijana, najua wanipenda sana Ibrahimu. Akainua macho yake kwa haraka, tazama dume la kondoo nyuma yake, aliyenaswa pembe zake kwa kichaka, akamtoa akomboe mwana wake. Na malaika akamwita akasema, umenitii nami nitakubariki, na kwa uzao wako mataifa tena wabarikiwa, kwani umenisadiki. Machozi yamekuwa mengi tangu hapo, Wakristu wamekamilika kwa jaribu, na mlimani mwa Moria wazikapo matumaini ya upendo na nasibu. Lakini juu ya mlima wa kafara, Mwenyezi Mungu abariki watu wake, awajulisha nguvu zake na ishara, awajaliza roho ya ahadi zake.